Ukipita kitaa hiki hapa, konda daladala atakwambia shusha kwa Binyau, abiria atashuka. Lakini ukija maskani hapa wenyewe wanaitaga XO. XO maana yake nini? Mambo vipi bwana?
Safi, na naitwa Suleiman KNY hapa Mtumba.
Unaitwa nani? NY. NY nini maana ya XO?
XO maana yake ni Expert Organization.
Mnadili na nini hasa kwenye hapa kwenye hiyo XO yenu yani?
E bwana, hapa ndugu mtangazaji, hapa tunadili sana na masuala kwamba madereva bodaboda, magari aisi tunakodisha hapa. Yaani vitu vyote, wacheza ngumi, wana michezo ya kila aina wapo hapa. Yeah.
Kwenye hiyo XO.
Yeah.
Okay, we ni mcheza ngumi, dereva ama ni nani?
Mimi nacheza pati zote, dereva bodaboda na mcheza ngumi, bondia mimi.
Kwa inabidi nikae mbali. Mita ngapi nataka?
Naweza nikachezea kidevu muda wowote.
Okay, mwanangu, sasa hivi ni msimu wa 10 wa Bongo Star Search na wewe ni miongoni mwa vijana. Bongo Star Search kazi yake kubwa ni kuinua vipaji kwa vijana ambao wenye uwezo wa kuimba. Kwanza unaitazama?
Naitazama na naifuatilia kabisa.
Niambie Bongo Star Search ya mwaka huu mkoa gani hasa umekufurahisha?
E bwana, mikoa yote imebamba, lakini bwana mkoa mmoja tu Arusha nimeukubali. Nimeukubali yani.
Umekubali kwa kitu gani Arusha?
Bwana, kuna mnyama mmoja sijui anaitwa Mbappe sijui nani yule, alitisha kidogo hivi katika masuala yake ya kuimba imba hivi. Yeah.
Atakuwa Majanaba kwa ndo mshikaji.
Majanaba, sawa sawa.
Majanaba ndo mshikaji ambaye ana trend sasa hivi. Nataka uniambie mfano ungekuwa judge.
Ndio.
Arusha waga wanatoa watu watano watano kuja Dar. Arusha ungewatoa watu wangapi waje Dar?
Yaani wanatoa watu watano watano. Da. Bwana, hapo mtihani kidogo. Wangetoa hata at least hawa umo umo wacheze umo umo.
Tano mo.
Umo umo tu.
Na Majanaba kumbuka hajachaguliwa, kwa hiyo naye ungemweka kwa sababu umempenda.
Mimi lazima nimweke.
Katika watano.
Nimweke katika watano.
Mwanangu wewe unaonekana umejipim sana, ni dereva wa bodaboda. Siku hizi madereva wa bodaboda anachukuliwa watu fulani kwamba wachafu, yani hawako smart. We kabla hujaamka asubuhi, kitu gani unakifikiria siku yake, siku ya nyuma?
Kitu gani nakifikiria siku ya nyuma? Bwana, nafikiria kwanza niliamka vipi. Kama nimeamka vipi na yani inakuwaje siku yangu, nimepataje riziki zangu, nazingatia umo. Na katika masuala ya usafi bodaboda, asilimia nyingi sana madereva bodaboda wanakuwaga wachafu kutokana na pilika pilika zile za hapa na pale. Lakini kama ukizingatia, imradi upakie abiria na upate hela, lazima uzingatie masuala ya usafi.
Unaitwa nani umesema?
Naitwa Suleiman aka NY mtu mbaya.